Hello, welcome, welcome again. This is Musa Meizon, son of Prophet Uebert Angel and Prophetess Beverly Angel. Leo tunaenda kuangalia kitu kingine, somo ambalo linaenda kwa kichwa kinachosema The Sin Paradox. Paradox ni kama kitendawili au fumbo au aina fulani ya kitu kilichofichika. Kwa hiyo tunaenda kuangalia sin paradox, nikimaanisha kuna kitu kuhusu neno sin, kuhusu dhambi kwa ujumla, ambacho tunahitaji kukijua kutatua confusion ndani ya kanisa na hata nje ya kanisa. Tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo chapter number 2, mlango wa pili, mlango wa pili na mstari wa 16, ambapo tunaenda kuona, nitasoma kwa Kiingereza and then nitajaribu kufafanua kwa Kiswahili. Anasema hivi, chapter number 16. And the Lord God commanded the man saying, you may surely eat of every tree of the garden, but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it, you shall surely die. Mungu anampa maelekezo Adam kwamba katika miti yote anayoruhusiwa kula, haruhusiwi kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tunaona clearly Mungu anamwambia Adamu, huu ni mti ambao ukila, kwanza ni mti wa nini? Wa ujuzi, knowledge, the tree of knowledge of good and evil, ujuzi wa mema na mabaya. One point to note, point ya kwanza kuiweka kwenye kumbukumbu. Pili, anamwambia utakapokula utakufa. Sasa tunaenda kuangalia lengo, tuone sin paradox, kitendawili ambacho kipo tukitatua kuhusu ishu nzima ya dhambi. Tunavyofahamu na tunavyofundishwa kwa kawaida ni kwamba shetani alitenda dhambi ya kumshawishi Eva ili afanye kinyume na maagizo ya Mungu, kitu ambacho si kweli. Ukiangalia Mungu alichomwambia Adam na kitu ambacho shetani alienda kumwambia Eva ni sahihi. Tunaenda kusoma katika mlango wa 3 mstari wa kwanza, anasema now the serpent, nyoka, was more crafty than any other beast of the field that the Lord God had made. He said to the woman, did God actually say you shall not eat of the tree of the garden, of all tree? Shetani sasa anamuuliza Eva, Mungu amekwambia msile miti yote? Anamuuliza na anafahamu kabisa Mungu amesema yote wale, lakini kasoro mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Eva anamjibu sahihi kwamba tumeruhusiwa hii na huu hatujaruhusiwa. Shetani anamwambia hivi, anamwambia you will not die. Cha kwanza anamwambia hamtakufa. Lakini pia anamwambia Mungu anafahamu, mstari wa 5, kwamba siku mtayokula mtakuwa kama yeye, mtakuwa na uwezo wa kutambua mema na mabaya. Mungu alimwambia hivyo hivyo Adam kwamba mkila mtakuwa na ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo shetani mpaka hapo yuko sahihi, anasema ukweli. Pili, anaenda kumwambia mtakapokula hamtakufa, mtaishi milele. Sasa mbele anaelezea, anaendelea kumwambia mambo mengi ambayo ni pia ni sahihi. Kuna mti pale ambapo ukiangalia Mwanzo, baadaye Mungu anasema sasa mwanadamu ataenda kuchuma na tunda la mti mwingine wa kuishi milele ili afanane na sisi, sasa asifi akaishi milele. Ndipo Mungu tunaona anawafukuza, anawatoa kwenye bustani ya Eden. Lakini my point ni kwamba cha kwanza nitakiwa ukumbuke, shetani hakudanganya. Alimwambia Eva kitu ambacho ni kweli, lakini alimwambia ukweli ambao Mungu hakumuinstruct atoe. Kitu ambacho kinafanyika kanisani. Tukisikia dhambi tunafikiria kuua, tunafikiria kuzini. Lakini pia nitakiwa ufahamu, kusema kitu hata kama ni cha kweli ambacho hujaagizwa useme. Mfano mzuri, mtu unafahamu kanisani, labda mwenzako muumini mwenzio ana jambo fulani linamsumbua nyumbani kwake, aidha ndoa yake au hata kiuchumi. Unalichukua lile jambo unakuja kumwambia mtu mwingine kanisani. Au umemkuta labda katika maeneo mabaya, labda yuko bar, unaichukua ile taarifa unampelekea mchungaji. You have to make sure ni Mungu amekuambia ufanye hivyo. Kama Mungu hajakwambia, hata kama ni kweli unachokisema, umekiona kweli na ni sahihi, labda umemwona ameanguka, ni kweli, lakini kitendo cha kusema ukweli wakati Mungu hajakutuma pia ni dhambi. Kwa hiyo tunapoongelea dhambi hatuiangalii katika mtazamo wa kibinadamu, tunaangalia katika mtazamo wa kimungu. Sasa tuangalie nini maana ya dhambi. Dhambi, neno dhambi lenyewe maana yake ni to miss the mark au not right standing with God, kuto kufanya kile ambacho Mungu anataka. Katika uhalisia dhambi maana yake ni hiyo. Ina maana hakuna dhambi bila Mungu kusema kitu fulani Unless Mungu amesema hivi ukafanya opposite, ndo kuna dhambi. Kwa hatuiangalii dhambi kama dhambi. Ili uijue dhambi ni nini, lazima ujue Mungu anasema nini. Ili ukijua Mungu anasema nini, utajua ambacho hajasema hicho ni dhambi. I don't know kama tunaenda pamoja. Katika dhambi, mfano mzuri naweza nikakupa ambao utakusaidia uelewe ninachokiongelea. Kuua. Kuua, anybody, unaweza kumuuliza mtu yote akasema kuua ni dhambi. Lakini remember, Mungu mwenyewe aliwatumia watu wake kuua. Mfano, Samson was a sinner in that case. Tuseme Samson alikuwa mtenda dhambi. Ni Mungu amebadilika? Mungu aliyemtumia Samson kuua watu? No, hajabadilika. Lakini ni Mungu ambaye alisema this time go and kill. At this time Joshua nenda kaue. Muda huu David nenda kaue. Kwa vile Mungu amesema, lakini angefanya kama Mungu hajasema, ingekuwa ni dhambi. Kwa hiyo it's about, ni kuhusu kuangalia Mungu anasema nini na sio kuiangalia tu dhambi kama dhambi. Tubadilishe focus. Kanisani muda wote 24/7 unaenda, iwe ni mchungaji, mhubiri au ni nani, atakuwa most of the time amestick kukwambia hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi, wakati ilibidi most of the time astick kukwambia Mungu anasema nini na si kuongelea dhambi, kwa sababu focus inatakiwa kwenye Mungu anasema nini. Utapo focus kwenye Mungu anachokisema, you won't have time for sin. Kwa hiyo it's a matter of kuangalia wapi unatakiwa focus. Twende taratibu, you will get my point. So when you go and understand kitabu cha Malaki, utaona kwamba Biblia inasema Mungu habadiliki. Malaki anasema kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu yule yule aliyemtumia Samson kuua. Ni Mungu yule ambaye sasa hivi ukiua anakwambia it's not right. Ni Mungu yule yule ambaye alimtumia Samson kumuua simba. Ni Mungu yule yule aliyemtumia Danieli akashika makano ya simba asimle Daniel. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi, sio njia moja. We shouldn't, hatutakiwi kutumia definition moja kudefine vitu. Dhambi sio kile ambacho Mkristo anaita dhambi. Dhambi ni kile ambacho Mungu anaita dhambi. Ukiishi hivyo hutapoteza muda kumfurahisha mchungaji, kumfurahisha Mkristo, bali utapoteza muda, utafanya muda wako mwingi kuangalia Mungu anasema nini kupitia Roho wake. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka tutoke kwenye eneo la kuiangalia dhambi kama vile ni kitu fulani nje ya Mungu. No, dhambi is a perversion from God's plan. Ni kutoka katika kile Mungu anasema. Inaweza kuwa kitu kizuri kama Mungu leo angesema msivae nguo nyeupe. Haijalishi binadamu au Wakristo tunaona ni sahihi kiasi gani, haitakiwi uvae, ukivaa ni dhambi. Kwa hiyo tutoke kwenye mtazamo wanawake akivaa suruali ni dhambi. No, dhambi sio suruali, kuvaa suruali. Dhambi ni Mungu amesema nini. Tunaangalia Mungu anataka nini, anafundisha nini kwenye neno lake. Ukifocus hapo, hamna mtu akukwambia usivae hiki, uvae hiki, usivae heleni, usivae wigi. There will be no time for that. So today I want us to live and shift from that point. Tuondoke katika mtazamo and make sure unaangalia next part, part 2, ambapo nitaelezea zaidi na tutaingia deep kuangalia what is sin paradox. God bless you.
Young man, you shall be used by God.
Kijana, utatumiwa na Mungu.
This is something that has been in the family.
Hichi ni kitu ambacho kimekuwa kwenye familia yako.
Not just your father, even before your father.
Sio tu kwa baba
Exactly. Yes, sir.
It has been in the family. It's like in the bloodline.
yako, hata kwa babu yako.
Yes, yes.
Ni kama iko kwenye damu yenu tu.
People used by God.
Indeed, yes. And I'm in a ministry right now.
Watu wanatumiwa na Mungu.
It's like another one. Your father, where is he now?
Yes. He's in another region.
Is he a pastor? A pastor.
Yes, he's a pastor. Yes.
Oh, yes.
Na baba yako naye ni mchungaji.
And the Lord said, I'm about to do something beyond what you know.
Na Bwana anasema atakwenda kufanya kitu zaidi ya kile
Yes.
But you get to a level where you realize, oh, so there is something here.
unachojua.
Yes.
Utagundua kwamba kumbe kuna kitu hapa.
Come close.
Njoo karibu.
You know, sometimes you see somebody prospering and they might not see themselves prospering.
Unajua muda mwingine unaweza kumuona mtu akiinuliwa na yeye mwenyewe haoni kwamba anainuliwa.
Do you love Jesus?
Unampenda Yesu?
You love Jesus.
Yes. Yes, Papa.
Unampenda Yesu?
Do you love Moses?
Yes, Papa.
Unampenda Musa?
You love Moses?
Yes.
Okay.
Unampenda Musa?
And you love Jesus?
Yes, Papa.
Na unampenda pia Yesu?
And you love Moses' son?
Yes. Yes.
Na unampenda mtoto wa Musa?
What was Moses' spiritual son?
Mtoto wa
Joshua.
Ah, okay.
kiroho wa Musa alikuwa ni nani?
And that's my name, Papa.
Oh, yes. By the Authority of the Spirit.
Kwa mamlaka ya Roho.
Amen.
As he rises, you are rising.
Amen.
Anapoinuka na wewe unainuka.
By this time next year, you.
Kwa muda huu mwakani.
The camera is watching. By this time next year,
Kamera zinaangalia.
Yes.